Wenyewe amani yako?
Ah, Jackson. Hebu nenda kuko na wageni pale kwa geti uwafungulie tafadhali.
Eh. Kumbe. Je, amani iko?
Ah, Zawadi amekuja leo. Hakufungua hiyo geti baba wapite. Karibuni sana, karibuni.
Je, asante na amani iko kabisa.
Karibuni.
Eh.
Naona leo mumetutembelea, tunashukuru sana.
Kabisa. Amani iko?
Ah, tunashukuru, ni mvua imenyesha sasa hivi nilikuwa napumzika pumzika nianze kulima. Karibuni sana.
Asante.
Mama, kuna wageni amekuja na wanataka baba na mama.
Kwani wana nini hawa? Hasa wacha nikamwite nani? Aongee nao maana mimi siruhusiwi kwenda pale.
Eh.
Itabidi niende nikamwite yule mjombako aende
Aongee naye.
Ndio hivyo.
Iko.
Waambie naja.
Yeah.
Haya. Ehe. Ha, njoo huku. Njoo.
Kuna nini?
Kuko na wageni pale nje na sijui kina Zawadi wamekuja na wageni hajaniambia. Ah, wageni wa ghafla mimi hata sijui nitafanyaje.
Zawadi amekuja.
Zawadi nimeitwa pale na Jackson. Anaambia kuna wageni pale.
Ako na kina nani hao? Unaweza kuwa unajua.
Hakuna wazee wengine. Hebu nenda mwanzo ukawasikize maana mimi siruhusiwi kwenda pale.
Wacha kwanza niende. Shauri sija.
Hawajatuambia hata kwa wanakuja. Nenda hebu.
Yes, wageni wetu.
Ya.
Habari gani?
Ah, nzuri sana.
Si kijana nakujua.
Hata wewe nakujua.
Umekuja na msichana.
Eh.
Mzee. Sasa tumetumwa.
Umetumwa?
Tumetumwa. Lakini ongea na huyu. Sisi ndio tumetumwa, ongea na huyu.
Si wewe semeji, si tunaweza kupatia ruhusa uende tu uingie kwa nyumba sasa. Tuongee na anko yako. Haya.
Niambie.
So mzee, tumekuja hapa pole sana hatukukuambia tunakuja. Lakini hii kitu imetoka dharura sana. So umekuja, tumeona kama tumekuja na msichana yenu.
Nimeona.
Thank you. So huyu msichana wenu amebadilika. Amebadilika sana.
Amebadilika.
Amebadilika tabia.
Unataka kusema nini wewe?
Huyu msichana wenu amebadilika tabia.
Tabia aje na alikuwa anatumwa anaenda mbio.
Kwanza tabia moja ambayo imetumeleta hapa.
Eh?
Huyu msichana yenu apiki bwanake.
Wewe.
Apiki bwanake.
Kaka.
Unasema huyu msichana Zawadi apikii? Apikii bwanake?
Eh.
Na ako wapi? Ako kwa msitu?
Kaa chini.
Ha?
Kaa chini nikupatie.
We.
Haya. Huyu msichana wenu, Si tulileta mali? Miaka 2. Akuna mtoto mmoja.
Ha?
Amekataa kuzaa tena. Ya tatu. Ya tatu. Ya tatu. Kila mtu kwa kijiji anatusi.
Mpaka mimi.
Mpaka huyu.
Mimi na naogopewa mimi.
Huyu Zawadi anawatusi.
Weka chini.
Mimi kaa.
Huyu Zawadi anawatusi.
Sio
Kaa chini.
Huyu mmoja mnaniambia?
Mzee, ndio maana tumekuja hapa na busara.
Ha?
Msichana yenu amefanya kitendo chochote na hatujamuguza.
Mzee, wewe ni mzee kama mimi.
So kaa chini tukueleze.
Huyu Zawadi unasema anawatusi. Anatusi mpaka mama mkwe.
Kaa chini. Kaa chini nikuelezee.
Unajua mzee, hapa hatuwezi kuwa tunasuluhisha maneno huku pande hii na pande hii inakuja inaharibika.
Kazi.
Huyu mtoto tulimlea kwa njia nzuri sana. Ha?
Basi kaa chini. Sisi hatujui venye mlilea, but tumeleta huyu msichana hapa saa hii. Mfunze benana za hizi. Kama si huyu mama mkwe saa hii angekufa.
Ha?
Zawadi Ngoja.
Wewe Zawadi. Wewe ni wachane.
Kaa sisi
Anaweza aje kuanza kufika mahali anaweza kuua.
Natuvunjia heshima. Natuvunjia heshima.
Kabisa. Hiyo ni kuvunja heshima.
Natuvunjia heshima kabisa.
We, Zawadi.
Hiyo kelele ungefanya kati
Ni wewe mwenyewe angekuja atuelezee hapa sasa hivi.
Atawaelezea tu baadaye.
Alifanya kitu kama hiyo.
Unatufanyia heshima.
Tufanyie tu heshima tu yako kama mzee wa biashara.
Heshima.
So akashika shingo ya mama mkwe anataka kumnyonga. Kama si huyu.
Heshima.
So hii ndio maana tumemleta hapa leo. Mfunze Venye anaishi na mume wake kwanza, familia ya mume wake, na venye anaweza ishi na society. Juu pale hatujaenda raha, tunaenda kutengeneza kizazi kingine. So tunataka sisi kama wetu tumelishajenga urafiki na familia hapa. Na tufikiri yoyote kuchukua mali tulishaleta ama nini. Hata sasa amekuja na mzigo yetu. Kama tungekuwa na wenye wataki urafiki hapa, tungebaki na hiyo mzigo yetu. Si unaona? Lakini tuliona wazee wakakaa chini, mrudisheni huyu mtoto kwao. Kama hakufundwa vizuri, afunzwe vizuri.
Kaka yangu, usiamini kama kweli ni Zawadi alifanya mambo kama hiyo.
So utamuuliza na atakuelezea. So
Ni mbaya sana alifanya mambo kama hiyo.
sisi tulikuja tumeleta ujumbe kwamba mfunze mtoto yenu na muende umuulize mbona amekuja. Sawa. Kwa hayo tu ndio maana tumefika huku leo.
Okay. Oh, sawa. Mimi kwangu nimeshuka chini kwa heshima ya nyinyi wazee. Kwanza ningeomba msamaha kwa ile mambo yote mmeniambia na nimesikia inatoka kwenu. Lakini unaelewa jinsi mwanadamu tunakuwa. Mimi kwangu imekasirisha sana. Hayo mambo yamenikasirisha mimi sana sana sana. Sababu tuwezi kuza mtoto alafu anakuja anaribika akiwa mtu mzima. Huwezi panda muti alafu kama wewe ni wa kutoa matunda, hautoi matunda, unaangusha matawi, unakupea kazi gani? Kwa hayo yote ninapenda tu kwa sasa mfahamu kwamba narudisha msamaha wangu. Msamaha ambao najua kwamba mtaupokea. Poleni, poleni sana.
Sasa tutafikiza information huko.
Poleni, poleni sana.
So mzee, sisi hata hatutaki kulala huku, unajua kutoka huku mpaka Ugenya huko ni mbali, ni kutembea siku mbili. Na najua kitu moja, mahali wazee wamekaa, wazee ambao wako na busara, kuna matokeo matunda mzuri.
Naelewa?
So tulikuwa tunaomba tuonyeshe tu njia.
Lakini kabla hayo yote nawahakikishia kwamba tutaweka mkutano na wazee, tuitane, tutengeneze maneno ndiposa tutume ujumbe.
Tunaongoja ujumbe yenu, tutakuja tu. Msichana yenu tumependa na tutaki hii familia iharibike.
Asante.
Sasa tunaweza tuonyesha njia tupite then.
Njia ni njia ni
Asante sana kutukaribisha. Huyu ni security yangu huyu. Ole Nyanguzi, unaweza kumwambia kitu kidogo then tuende.
Mimi naitwa Ole Nyanguzi. Naitwa nani?
Ole Nyanguzi.
Mimi naitwa Ole Nyanguzi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Pandamula.
Nadhani hiyo maneno umesikia. Kwa sababu unaona huyu msichana ametushinda kutusumbua hapa mtaani, hata mimi ndio security ya hiyo mtaa yote. Kwa maana nikaalikwa nikuje nihakikishe amefika salama bila kuguswa. Na wewe usimguze, hakikisha tu umemweka chini, uhakikishe kwamba amekubali kurudi kwa mzee na atakuwa na heshima na wale wazazi wake. Najua mama mkwe ni sawa na mzazi. Unasikia? Nadhani mzee mwenzangu hiyo maneno itakuwa sawa.
Shauri hiyo maneno, sisi kama vile umeongea tutatengeneza.
Sawa sawa.